Ambalo ni muhimu zaidi, wao wana jukumu gani? Ndio tusiwe tutakuwa tunaelekezeana vidole vya lawama, labda yule angefanya hivi, huyu angefanya vile.
Mhm.
Kwa hivyo idara hii ya tume huwa inaelimisha makundi hayo yote, na leo focus yetu ama lile ambalo tunalenga zaidi ni ulezi kutoka shule ya msingi, ya upili, vijana ambao ndio tunatarajia kwamba watachukua nyadhifa siku za usoni.
Ndio.
Je, wao wana jukumu gani katika vita dhidi ya ufisadi na utovu wa maadili?
Ni maadili. Mhm.
Niruhusu nimwambie rafiki hivi, mjadala huu umekuja wakati mzuri sana. Wakati mzuri kwa sababu gani?
Mhm.
Habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari ni kwamba kuna vijana wengi ambao wanajihusisha kwenye visa vya utovu wa maadili.
Mhm.
Na tunajiuliza, je, iwapo wale vijana wataendelea kujihusisha kwenye utovu wa maadili namna ile, wafanyikazi wa siku za usoni kwa taifa hili ni kina nani?
Mhm.
Na watakuwa ni wafanyikazi wa aina gani? Na wataweza kuwajibika kwenye majukumu ambayo watakuwa wamepawa watekeleze? Kwa hivyo huu ni wakati mzuri. Vile vile tunaishi katika mazingira ya COVID-19.
Ndio.
Kumbuka kwamba hata kupona kutokana na COVID-19 ni swala la kimaadili pia.
Mhm.
Kwa hivyo vijana wana mchango gani katika haya yote?
Ndio.
Tatu, kesho kutwa tutakuwa tunaadhimisha siku ya kupambana na ufisadi ulimwenguni, International Anti-Corruption Day.
Mhm.
Ni vizuri vijana wapate ufahamu, wapate ujuzi, waelewe je, wao mchango wao ni upi katika kuhakikisha kwamba visa dhidi ya ufisadi vinapungua na wao wenyewe wanadumisha maadili.
Mhm.
Na vile vile vision ya tume ni an integrity driven Kenyan society.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo tunatazamia kuwa na Kenya ambayo inaendeshwa ama inaongozwa na maadili. Iwapo hilo litafikiwa ama iwapo hilo litaweza kutimia, basi lazima vijana wafahamu jukumu lao. Na leo studio nimekuja na kijana ambaye atakuwa anafafanua namna gani vijana wanapaswa kuwa waadilifu, na ningependa pia kusema sura ambazo ninaziona za wale ambao watakuwa wanaendesha kipindi hiki
Mhm.
Naam.
ni vijana pia. Kwa hivyo show itakuwa ni show kweli, mambo yatakuwa ni mambo na wananchi watapata kuhamasika vilivyo.
Ndio hapo sasa.
Okay, shukran sana Madam Walongo pale.
Asante sana. You can't explain it, you lose it. Asante sana.
Okay, so tukizidi kusonga pale rafiki, nadhani unakuwa unaweza kwanza tayari kujiuliza.